Yakishuhudia idadi ndogo ya wateja. Mwanahabari Noel Nabiswa anaangazia hali ilivyo msimu huu.
Huku msimu wa Krismasi ukiendelea, hali ambayo imeshuhudiwa msimu huu inaonekana kuwa tofauti na misimu ya miaka iliyopita. Isitoshe, maduka ya jumla jijini Nairobi yameshuhudia idadi ndogo ya wateja msimu huu, licha ya mengi yao kuweka diskaunti kwa baadhi ya bidhaa muhimu. Swali likiwa ni je, hali hii inamruhusu mwananchi wa kipato cha chini kusherekea kama ilivyokuwa inafanyika miaka ya awali? Mwangi Kamunywa, dereva wa basi la kampuni ya Climax, alielezea namna gharama ya maisha imewafanya kupokea wateja wachache msimu huu.
Zamani wakati kama huu hakungekuwa na gari yote, tungekuwa sasa tukipark matatu, yeah? Minibus tunaitisha minibus kutoka town zinakuja, tunapakia watu.
Vilevile, Lea na Mkwesi ambaye ni abiria alielezea masaibu ya kusafiri.
We are here just waiting on people. Si kama other festives venye watu wamekuwa wakikuja, we were flocking in here, haungepata kiti, but now we've been here since morning just waiting for people to pop in one by one.
Wafanyabiashara wa kuuza nguo pia wamelalamikia hali hii ambayo imepunguza kipato chao ikilinganishwa na miaka ya awali.
Biashara iko chini, biashara imeharibika mpaka tunajiuliza ama nilileta mali mbaya. Ndio maana nauliza nini mbaya, ni economy imekuwa mbaya zaidi ama ni vipi? Si Christmas ambayo tumetarajia.
Waendeshaji mkokoteni pia wakielezea kuwa biashara iko chini, wengi wao wakichagua kusalia mjini kwani hawana fedha za kutosha kuwawezesha kusafiri mashinani.
Tunatamani tuende nyumbani, bei imekuwa kali, tumefika karibu 3,000, tujui hata tutaenda aje nyumbani. Tumekwama, imebidi tu tukae Nairobi, tusitembelee familia zetu, maana tuko na familia.
Paul Ngugi, mchuuzi katikati ya jiji la Nairobi, pia alitoa malalamishi yake huku akitoa wito kwa Rais William Ruto kushughulikia masilahi ya wananchi wa chini.
Pesa ikiwa kwa customer, wale wanaenda, hata sisi tuko na juu sisi ni wanabiashara wa chini. Na kwanza alisema hii maisha ni bottom up.
Mwisho wa siku ni matumaini ya Wakenya wengi kuwa serikali itashughulikia ipasavyo suala la gharama ya juu ya maisha, angalau kuwarejeshea tabasamu inayoambatana na msimu wa Krismasi. Noel Nabiswa, KTN.